Langu Bismillahirrahmanirrahim.
Naam, ewa,
Swali langu liko katika ile talaka ya barua.
Talaka ya barua. Aha.
Sasa mfano mwanamke amemwambia mumewe, mimi nataka talaka.
Naam,
Yule mume akamwambia, ukitaka talaka,
naam,
mpaka uniachie kila kitu hapo utoke wewe.
naam,
Kisha yule mwanamke akatoka, kisha yule mwanamume akaandika barua akampa, baada ya kuacha kila kitu.
naam, naam,
Kisha mwanamke ataka talaka ya pili, ataka talaka, ule mwanamume akaandika barua akampa, kisha akaketi kwa muda miaka 3 6 hakumpa kitu.
naam, naam,
Je, itakuwa imepita au haikupita?
naam. Suala lake alouliza, umeona hii mikrofoni kuweka hii imekuwa mpaka turudi tena sisi wenyewe tulieleze lile swala. Swala ni mwanamke ametaka talaka, mume akamwambia ukitaka talaka toka wewe tu, niatia kila kitu. Mke akamwambia licha kukuatia na nikitaka nikupe nitakupa, umenikoma hapa. Kwa hiyo saa ingine fadhali uishi maskini na uhuru kuliko kuishi zitu lakini na unyonge. Hii kisharia yaitwa talaka khulu. Talaka khulu ni talaka ya mwanamke kuinunua, na kuinunua ni bikulli ma yutamawalu, chochote ambacho kwamba ni mali. Mume aweza kumwambia mke, ukinipa shilingi 100, ukinipa 1000, ukinipa milioni, ukiniatia hizi, ukanisamehe mahari. Mujarradi wa mume kumwambia mke ukitoka ukaniatia kilioko kila ndani ya nyumba, hiyo ndiyo talaka yako. Hakuna haja ya barua wala hakuna haja ya kitu kingine. Mwanamke akitoa gutu nyumbani, talaka imepita. Na talaka hii ikipita haina rajaa, huwezi, hakuna tena kuhitajia talaka ya pili, sijui ya tatu, sijui ya Hasan, haihitaji tena. Kwa hiyo haina haja kupewa tena talaka ya pili wala talaka ya tatu, huwa imepita, hawezi tena mume kumregelea. Wakati wewe mume, tahadharini sana wanaume, usimwambie mke wako ukinipa mimi lile gari nishakuata, kisha mwambie a, nafanya dhihaka. Mke akikupa gari, talaka ishafanya nini? Ishapita. Ukimwambia, tufahamuni Kiswahili, ukimwambia mke wako wakati wowote, wakati ama kumwambia ukinipa hili gari mmekuata, yataka pale pale. Akiketi mpaka siku ya pili, anakupa lile gari, mpaka anene tena. Lakini atakapokumwambia mahma, wakati wowote, siku yoyote, taimu yoyote, utakao kutoka nyumbani ukaniatia fanicha, basi nimekuata siku yoyote. Hata kama mmekaa siku hizo, siku ya siku mke akakwambia mume wangu, wakumbuka kuna siku ninaambia siku yoyote, ile siku ni leo. Aha, basi mke wangu bana, saa tatu nishayasahau. Umeyasahau wewe. Kawaida siku zote ule anaitukana husahau haraka, lakini anaitukanwa si haraka. Siitie wewe leo una pressure, ah, siku ile ilikuwa ni pressure amenipanda. Hiyo ndo mpa dawa zako basi, dawa utakula yeo. Kwa hiyo hakuna tena talaka ya pili, sio talaka tatu. Hii ni talaka khul'i, na talaka khul'i ni talaka bain. Nenda ni bainuna tusughra. Nini bainuna tusughra? Ni kwamba mume aweza kuyakumuoa tena kwa mahari mapya, kwa idhini mpya, na bado kwa kwenye eda, madamu mume ni ule ule. Mathalan, mimi nimemwambia mke wangu ukinipa kitu kadhaa nimekuata, akanipa pale pale, naweza kumwambia basi mke wangu, amwambia naam basi, lakini ndo niowe tena upya, nipe mahari mapya, idhini mpya. Ona. Lakini mume mwingine hawezi mpaka amalize eda, wakaeda kama eda la kawaida. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari, tujalie tosha min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tubakishe na kesho inshallah.